Ebeneza. Asante kwa wimbo mzuri. Kuna Sister Judy ana ushuhuda, ako wapi? Piga makofi dada huyo anapokuja hapa. Dakika 2 ndizo ninapokupa na sitaondoka hapa. Shuhuda mfupi tu.
Asifiwe tena. Kwa majina, kwa wale hawanijui, naitwa Jude Wangoi, nimeokoka. Nampenda Yesu kama kiongozi wa maisha yangu. Amekuwa nami wakati nimekuwa shuleni pale Nairobi. Ameniongoza, amenihifadhi, amenitumia kwa njia ya kitofauti na inasikia kumrudishia shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwaambia maombi yenu haipoteleangi. Baba anayasikia, Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuambia hata mtoto wako unapoona kama saa zingine anaenda kwa njia isipofaa, wewe zidi kumuombea. Maombi yako inafanya kazi. Sisi hatusimami hapa tukisema venye sisi tumeomba, ni maombi yenu. Na sisi vijana ambao tuko hapa pia sisi tukuwe na mzigo. Watoto wetu watakuwa wanasema ni nani aliwaombea. Maybe watakuwa wanaendea njia zingine tunashindwa ni nini, lakini ni sisi hatufanyi kazi inayotufaa. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tukuwe na jukumu kila mmoja wetu. Kama wewe umekuwa ume give up, umepoteza matumaini, unaona ni kama umefika mwisho, Bwana Yesu ako. Yeye ni baba yetu. Usiogope lolote. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa na wewe. Upitapo kwenye giza nitakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuogope? Tumtumainie Bwana Yesu. Nilipewa salamu kutoka huko Nairobi. Pokeeni ni zenu. Amen. Mungu awabariki.
Mungu akubariki. Pigieni huyo dada makofi. Ana vijana wetu wanapoenda na kurejea wakiwa na ushuhuda, tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi sasa tunataka kuimba. Nataka karibisha praise and worship kwa nyimbo mbili. Nyimbo ni ngapi? Mbili. Imba nyimbo mbili kabisa na tutabarikiwa mnapotuongoza. Karibuni. Wanapoimba wale ushers waweze kuzungusha ile mikoba ya kutoa sadaka na zaka na matoleo mengine, tutakuwa tunafanya hivyo. Wakimaliza ni neno la Mungu tutakalolisikiliza, tujue Mungu anataka nini nasi. Asante.
Bwana asifiwe. Amen. Tunataka tuimbe wimbo ambao inasema ya kwamba ameamua. Bwana akisema ndiyo, hakuna atakayepinga. Amen. Hey! Come on! Hey! Come on, let me see you dance. Zungusha. Hey! Hi! Ameamua, nani apinge?
Hey.
Mungu bado ako katika enzi. Akisema amesema. Bwana asifiwe. Wanaweza sema utaisha, lakini akisema ni kubarikiwa itaremain hivyo hivyo. Kwa hivyo Baba akisema ni hivyo ndi. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Wapi makofi juu kwa Yesu? Inua mikono juu, twende, twende, twende. Yeah. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Yes, celebrate, celebrate, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Wapi makofi juu kwa Yesu? Inua Yesu, inua, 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 inua. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, ametenda makuu, hey, makuu, ametenda makuu, hey, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, hey, tumwinue. Hey, ametenda makuu, hey, makuu, ametenda makuu. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe ni kuimba, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe ni kuruka, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe Yesu wa rehema, Yesu wa rehema, Yesu wa rehema. Yesu wa mapendo tu, Yesu wa mapendo, Yesu wa mapendo. Yesu wa furaha, Yesu wa furaha, Yesu wa furaha. Haya twende. Twende.
Haleluya! Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Hiyo ndiyo furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na tukaimbiwa wimbo, Bwana akisema ndiyo, nani apinge? Hakuna anayeweza kupinga kile Bwana Mungu ameweza kusema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini kama anatimiza, sharti atatimiza katika maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya! Unapopanda wakati wa giza, wakati kuna shida, wakati kuna matatizo, nakwambia utavuna, na usimsahau Mungu wakati utakapokuwa unavuna, utaimba nyimbo za shangwe katika jina la Yesu. Haleluya. Nimeona kijana mmoja pale anaitwa Lucas. Ako wapi? Anaweza kutupungia mkono. Simama tu, pungia watu wa kanisa mkono. Mpungie huyo kijana mkono. Anasikia, asikie ako katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ni mmoja wetu na ni wa kanisa hili. Kwa hivyo wakati yako katika nyumba ya Mungu tunashukuru Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Kwa hivyo sasa tunataka kusikiliza neno. Bwana asifiwe. Na kwa sababu neno ndilo mkate, neno ndilo uzima, neno ndilo taa, neno ndilo moto, neno ni upanga ukatao kuwili. Mambo yanabadilishwa na neno na yanabadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno ndilo uzima na ndilo Bwana Yesu aliweza kumshinda hata shetani. Shetani alimpandisha kwenye vilele vyote vya dunia na kumweka juu. Akamwambia, ukinishujudu na ukiniinamia, mali hizi zote za dunia nitakupa wewe. Lakini Bwana Yesu akamwambia shetani, ondoka kwangu, maana neno peke yake ndilo linaweza kudumisha mtu uzima, katika uzima. Bwana asifiwe sana. Basi tusimame mbele ya Bwana tuweze kuombewa, maana ninajua ya kwamba Bwana anao mkate wa siku ya leo. Kaa macho, usikilize neno na litaweza kukubadilisha. Kwa hivyo nataka nikaribishe mmoja wetu hapa ambaye anaitwa Baba Wangoi Counselor. Njoo hapa omba. Maana unapoomba Mungu anasikia ya kwamba anaweza kutupa mkate wa leo. Tunaponyenyekea mbele zake, yeye ndiye anabadilisha mambo.
Tunaliinua jina lako Mungu wetu kwa sababu wewe ndio ulituita. Unajua kila mmoja wetu ambaye amekuja katika ukumbi huu. Wewe Bwana ulisema ya kwamba mahali wawili wala watatu watakapokutanika, ee Mola Mwenyezi utakuwa pamoja nasi. Mungu wetu, tunakutambua ya kwamba neno lako ni la ukweli na uko pamoja nasi na unatazama ndani ya kilindini ya mioyo yetu, unajua kila mmoja wetu. Asante Mungu, tumekuja hapa kwa sababu tukutane na wewe. Bwana, wewe ndiye wajua shida ya kila ndugu. Mungu wetu, tunakuomba Bwana, aliye na shida umsaidie, aliye mdhaifu Mungu wetu upate kumuonekania wakati, kwa sababu wewe umetuahidi ya kwamba tutakapokutanika wawili wala watatu, wewe utakuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe kwa sababu wewe ndiye ulituita sisi kila mmoja wetu. Unajua kila mmoja igalao, hata kama wewe ni dhaifu, hata kama wewe ni mfupi, hata kama wewe ni mweupe, Mola Mwenyezi wewe ndiye ulituita sisi zote. Na shabaha lako ni kwamba tupate kufika mahali ambapo wewe ulituahidi. Tunalishukuru jina lako, tunaliinua kwa sababu wewe ni Mungu, wewe sio kama binadamu. Wakati huu Bwana, tunaposikia neno lako, tunamwombea mnenaji atakaye nena neno lako. Ee Mola Mwenyezi, upate kumguza, upate kumunenea ili neno lako tupate kukusikia wewe, kwa sababu wewe ndiye Mungu unatujua. Na wakati ulipotuita Bwana, ulituita kila mmoja wetu ili tupate kufika katika mji wa mbinguni. Shabaha letu Bwana ni ili tupate kuonekana mahali wewe ulienda kutuandalia. Kwa hivyo tumekuja mbele zako tukikusihi, tukikuinua, tukikuomba Mungu tujali, utusaidie, maana sisi ni binadamu, tunaweza kuwa wadhaifu. Mungu wetu utusamehe mahali tunaweza kuwa wadhaifu. Bwana wetu tuongeze nguvu mahali safari, maana tunajua bado hatujafika. Utuongeze nguvu ili tupate kuwa na nguvu, tupate kuendelea na ili tufike mahali ambapo ulienda kutuandalia. Asante Bwana wa mabwana, tunamwombea mnenaji wa siku ya leo atakaposimama mbele zetu, umbarikie Mungu wetu na kila mmoja wetu upate kumuguza ili tupate kuwa na nguvu mpya, ili tuweze kwenda mahali wewe ulienda kutuandalia. Mambo yote Bwana wewe unayajua, unayafahamu, tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu.
Amen. Weka mikono yako pamoja wakati nakaribisha mzee wetu wa kanisa, anaitwa Baba Judy ama Magharibi. Endelea kupiga makofi, hajafika mpaka afike mahali hapa. Welcome. Thank you.
Basi kanisa, Bwana asifiwe. Nipungie mkono unapoendelea kuketi. Bwana asifiwe. Good. Thank you. Be blessed. Sorry. Basi mara tena Bwana asifiwe. Pokeeni salamu zangu mchana wa leo katika jina la Yesu. Nataka kuamini kuna wengine wanatufuatilia kwa njia ya mtandao vile vile, wapokee salamu zangu katika jina la Yesu. Basi kwa majina ni Mzee Mtuli Daniel, Baba Jude, vile mzee ametaja hata magharibi na hali kadhalika, yote ni majina yangu. Bwana asifiwe. Lakini asubuhi ya leo au mchana wa leo nina furaha, ni kwa sababu ningali na matumaini katika huyo Mungu, katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka ndio huo wa 2022.
Na kwa neema na rehema zake Mungu ametuneemesha. Kwa rehema na neema zake Mungu tumefika siku ya leo, tumeona siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Na ninataka kuamini ya kwamba utaungana pamoja nasi nami ya kwamba hatuwezi kuchukulia hilo jambo kama jambo la kawaida. Wewe na mimi kuweko siku hii ya leo imegharimu mkono wake Mungu. Bwana asifiwe. Basi tulikuwa hapa Jumapili iliyopita na Mungu akaendelea kutunenea kwa njia mbalimbali, na kuanzia katika hiyo kipindi mpaka siku ya leo ni mambo mengi ambaye yametendeka. Wengi walikuwa hai siku ya Jumapili, siku ya leo hawako. Wengine wakaondoka Monday, Tuesday na hata kuendelea. Na hata asubuhi ya leo kuna wengine bado wameondoka, hata au wengine hawajiwezi. Lakini wewe na mimi tuko na tunaendelea. Lakini si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema na rehema zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa sababu ametuneemesha, tumepitia mambo mbalimbali kama mtu binafsi, kama jamii, hata kama taifa. Basi tuna sababu zote za kumtukuza na kulibariki jina lake, kwa sababu penye tumefika kama mtu binafsi, kama jamii, kama kanisa, kama taifa, yote imegharimu nguvu zake Mungu na mapenzi yake Mungu. Na kwa hivyo anastahili kupewa sifa, anastahili kutukuzwa kwa yote, kwa sababu yeye ndiye amewezesha haya yote. Bwana asifiwe sana. Basi jambo lingine ningependa kuchukua fursa hii ni kusema ya kwamba kama mmoja ya viongozi, kwa niaba ya uongozi kwa jumla, ningependa kukukaribisha wewe hapa katika ukumbi wa leo. Nimeona ya kwamba hatukukuwa na wageni, lakini wewe mwenyeji, ningependa bado kukuhakikishia mchana wa leo uongozi wa kanisa hili ukiwa chini ya uongozi ya bishop wetu ambaye ako pamoja nasi, tunakudhamini sana na tunakupenda sana, na tunatambua ya kwamba uwepo wako, mchango wako kwa njia moja au nyingine ndiye umefanya ushirika huu uendelee, na Mungu apate kukubariki sana. Bwana asifiwe. Tunakudhamini na tunakupenda na tuna bado kuendelea kukuombea ili Mungu aweze kukuendelesha vizuri, akudumishe katika imani, uendelee kuishi vizuri hapa duniani, na itakapofika wakati wa kuondoka hapa duniani, uweze kuwa mmoja ya wenye watarithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema kwa niaba ya uongozi, wewe ni mtu wa dhamana sana. Bwana asifiwe sana. Basi nashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Hakika tumekuwa na furaha tukiwa katika uwepo wa Bwana. Wakati mwingine unaweza miongoni mwetu kwa sababu inawezekana miongoni mwetu kunaweza pengine kuwa na mtu mmoja au mwingine, mtu mmoja au wawili, na wanashindwa, hawa watu kitu gani inafanya wafurahi hivyo? Ni kitu gani hiyo ambaye inafanya wachangamuke vile wanachangamuka? Hata wakati mwingine mmoja anakujua na anajua mapito ambaye unapitia, lakini licha na hayo anakuona unachangamuka. Nataka kumwambia huyo anashangaa. Tuna furaha tunafurahia Mungu huyu katika Kristo Yesu ni kwa sababu ya mambo ambaye ametenda ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Katika Kristo Yesu wewe na mimi tuna matumaini. Katika Kristo Yesu tuna amani. Tumepata amani na Mungu. Na pamoja na kupungukiwa na jambo moja au lingine, Tunapokumbuka ya kwamba tuna amani na Mungu, Mungu ametengeneza amani kati ya binadamu kupitia Kristo Yesu, unasikia ukiwa na furaha. Ukikumbuka ya kwamba huyu Mungu ndiye amesema ya kwamba kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu umechukua hatua ya imani na kuamini Kristo na kazi yake ya msalaba, basi amekupatia uwezo ya kuwa mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa hata tukashiriki katika wimbo, kama Mungu amesema ya kwamba kwa sababu umeamini Kristo Yesu, umefanyika mtoto wake, umefanyika haki mbele zake, umefanyika mrithi pamoja na Kristo, umefanyika mmoja ya warithi pamoja na Kristo, basi nani anaweza kupinga? Bwana asifiwe sana. Hakuna anayeweza kupinga. Ni kwa sababu huyu Mungu ndiye ametoa mwanaye Yesu Kristo, yeye ndiye ametoa msamaha kupitia mwanaye Yesu Kristo, naye Kristo ndiye amekufa kwa ajili ya dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi na matatizo zetu zote kwa jumla. Basi katika juu ya huo msingi tunasikia watu walio na furaha. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kupungukiwa na jambo moja au ile nyingine, lakini ukijumulisha hayo mambo na mengine, unasikia mtu aliye na furaha, mtu aliye na amani katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe ambaye ulikuwa unashangaa ni kwa nini huyo mzee pamoja na umri yake anaonekana akiwa mchangamfu, ni kwa sababu ya hayo mambo. Na kama ulikuwa unafurahi ni kwa sababu ya mambo mengine, ole wako, kwa sababu hayo mambo mengine ni ya kuisha, hayo mambo mengine ni ya muda, lakini ya muhimu na yanatakana yawe yakikufurahisha siku baada ya ingine ni kuitanishwa na Mungu, kujuana na Mungu, na mambo kama hayo, na ukijua ya kwamba jina lako limeandikika katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo amani na furaha ya kudumu, na inatakikana kudumu ndani yetu, na tuidumishe hiyo amani hiyo na furaha hiyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipatia hiyo kibali ya kuwa mnenaji wa siku hii ya leo. Nashukuru huyu Mungu kwa sababu yeye majira na nyakati ni zake, na yeye ndiye uruhusu jambo lifanyike. Yeye ndiye ameruhusu siku ya leo iwe vile ilivyo. Weda ya kwamba weda ikawa siku ya jana hali ya anga na hali kadhalika ilikuwa tofauti. Siku ya leo imempendeza iwe vile ilivyo. Tunajua hali ni nzuri, hakuna baridi na tuko vile ulivyo. Lenye ninataka kusema ya kwamba yeye ndiye uruhusu nyakati na majira kuwekwa. Kwa hivyo hata mimi kuwa mbele zako mnenaji siku ya leo, hii siku alijua hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Alijua wewe na mimi tutakuwekwa siku ya leo, na alijua kuna moja ambaye atasimama mbele zako na si mwingine ni mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na alijua utakuwa umeketi hapo. Alikuwa anajua hutakuwa mochari, alikuwa anajua utakuwa wapi? Hapa. Alikuwa anajua hutakuwa mgonjwa. Alikuwa anajua utakuwa hapa. Na hata alikuwa anajua mapungufu yenye uko naye utakuweko siku ya leo, lakini haijalishi kwa sababu yeye ndiye ana jawabu kwa hayo yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo Mungu halijui au halielewi, anafahamu hayo yote. Basi pamoja na hivyo, kuna jambo amenipatia ili tuweze kushiriki, niweze kushiriki na wewe kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya siku ambazo ziko mbele zetu. Neno la Mungu ndio chakula yetu, jinsi vile tunavyokula chakula za kawaida ili tuweze kuishi na kuendelea. Hivyo hivyo hata katika maisha ya rohoni ambaye tunaishi, na ambaye inatakikana idhihirike katika maisha yetu ya kawaida. Neno la Mungu ndiye chakula yetu, na pasipo chakula, pasipo neno, basi tunaweza kuwa watu walio dhaifu, watu ambaye wanaweza kuwa na upungufu na wakose kuendelea vizuri. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo nimekipatia ujumbe ni kwa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Sehemu ya pili, na kuvumiliana mtu na mwingine. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio jambo ambalo Mungu anataka tulitafakari na tuendelee hivyo. Haya mambo ambaye nimeyataja ni miongoni ambaye ya tabia ambazo inatakikana wewe na mimi tuwe nazo, na ni mambo ya muhimu kuwa watu wa kushukuru Mungu kwa kila jambo, na pamoja na hivyo watu wa kuvumiliana mtu na mwingine. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu ambaye tunaishi ulimwengu mmoja, lakini tunaishi katika dunia moja au ulimwengu mmoja, lakini katika ulimwengu huu kuna watu tuseme tunaishi katika falme tofauti. Kuna watu ambaye tunaweza kusema ya kwamba wanaishi ufalme wa nuru, na kuna wengine wanaishi ufalme wa giza. Pamoja na kuwa ya kwamba tuko katika ulimwengu huu, tuko katika biashara, shughuli zetu za siku ya leo hapa na pale, tuko pamoja. Lakini pamoja na kuwa hivyo, tunaishi ulimwengu au dunia tofauti tofauti. Na kwa hivyo hawa watu wawili, hawa watu ambao wanaishi katika dunia tofauti tofauti, wakati mwingine jinsi vile wanavyotazama maneno, jinsi vile wanavyoelewa maneno, wakati mwingine na mara mingi inakuwa tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nitakapoendelea kunena utaona ya kwamba mambo mengine hayawezekani katika ulimwengu ule mwingine, na inawezekana basi katika ulimwengu ule mwingine. Hivyo kwa hivyo ni jambo la faida sana kujua hivyo ya kwamba tunaishi hivyo. Na hata pamoja na hivyo, kando na hiyo ulimwengu hizo mbili, na wacha nikuambie ya kwamba kila mmoja, pamoja na kuwa ya kwamba tunaishi pamoja, wewe kawa tunaishi sisi ni watu wa ushirika moja, au tuseme mimi nimetoka katika jamii fulani, na hata niko na jamii yangu, na hata niko na mke wangu na yeye ako na mume wake, lakini kila mtu binafsi, nataka uelewe hiyo, kila mtu binafsi ako ulimwengu wake, anaishi katika ulimwengu wake. Pamoja tuko na ushirika hapa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu jinsi vile tunapokea maneno, jinsi vile tunaelewa maneno, jinsi vile tunaelekeza na kuendesha mambo ya kila siku, kila mmoja wetu ako na vile anaelekeza, jinsi vile kulingana na vile anaelewa. Kwa hivyo ni mzuri sana kuelewa hayo maneno, na ili mambo yawe sawasawa, ni mzuri kujua ni barabara gani inatakikana uwe, ili angalau uwe unatembea katika barabara ya Mungu. Kwa sababu hizo ulimwengu ambazo nimetaja, la muhimu inatakikana ya kwamba kila bila kujali ulimwengu unayoishi, lakini cha muhimu ni kwamba utafute maarifa, ujue maarifa, upate maarifa na hekima ya kujua mapenzi yake Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Basi kwa sababu nimefanya hivyo, nimesema hiyo, kuna neno ambalo nataka lituongoze. Liko katika Wakorintho wa pili mstari wa 5 na mstari wa 17. Inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Tazama yamekuwa mapya. Ukitazama huyo mstari, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo neno la muhimu hapa, mtu akiwa katika Kristo, si katika mambo mengine, si katika dini fulani, si katika ya kwamba wewe unahudhuria hili kanisa la Full Gospel Busia na wewe ni mshiriki mzuri na tunakupenda, lakini neno ni hili ya kwamba akiwa ndani ya Kristo. Kwa sababu kitu kingine tofauti, ukiwa ndani ya kitu kingine tofauti hauwezi kuwa huwezi kuwa kiumbe kipya, utabaki vile vile tu. Lakini cha muhimu hapa nataka kusema kwamba amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hii ni kusema ya kwamba neno lingine la muhimu, amekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba umebadilika kutoka kiumbe kingine. Ulikuwa kiumbe kingine, ulikuwa kiumbe cha zamani. Kuna kiumbe cha zamani na sasa kuna kiumbe kipya. Hii kiumbe cha zamani basi ndiyo viumbe hiyo ambaye vinaishi katika dunia ile ingine, dunia ya giza. Lakini sasa kuna mabadiliko ambaye inapatikana hapa ya kwamba kuna hiyo hali ya kiumbe ya zamani na sasa umefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita. Sasa ni tutafakari haya ya kale yamepita ni yapi? Basi kwa msasari tunajua ya kwamba Mungu aliumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Hayo ni mambo tunajua Mwanzo 1:26 27. Na katika hiyo kipindi, katika hiyo awamu ya kwanza, mtu alikuwa hana shida. Alikuwa 100% sura na mfano wake Mungu. Lakini kwa ufupi tunajua kwamba huyu binadamu aliweza akaanguka, akaanguka katika dhambi. Na hatima yake ya kuanguka katika dhambi, basi uwepo wa Mungu, uungu 100% uungu yenye alikuwa naye ikamtoka, akabaki na asilimia kidogo. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba katika Warumi 3 na mstari 23 ya kwamba wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani ni kusema ya kwamba hiyo mfano wa Mungu, hiyo sura ya Mungu, ndiyo utukufu wa Mungu katika Mungu. Huyo ndiyo ilitoka wakati huyu binadamu alipomuasi nani? Alipomuasi Mungu. Akawa sasa ni mtu tu ambaye sasa si sura na mfano wake Mungu, amepungukiwa kiasi kubwa sana. Amebaki mtu, lakini uwepo wa Mungu ndani yake, uungu ndani yake ni umepunguka kiasi kikubwa sana. Na sasa inaeleza ya kwamba au inaachilia ya kwamba hana uwezo tena ya kufanya yaliyo mapenzi yake Mungu, au hana uwezo ya kufanya au hata ya kujua, ya kuelewa mapenzi yake Mungu. Ni kwa nini? Sasa kwa sababu amepungukiwa na utukufu wake Mungu ndani yake. Haya, sasa ni kusema ya kwamba huyu sasa mtu ambaye nataka kuendelea katika hekima yake Mungu ametutengenezea njia ya kuturejesha katika hali ile katika hali ile yetu ya mwanzo, hali ile ambaye tulikuwa na utukufu wake Mungu, na ili tuweze kutembea pamoja naye. Na sasa hii njia ambaye kwa hekima yake Mungu ametutengenezea ni kupitia Yesu Kristo, ambaye sasa kama vile tunavyojua yeye alifanyika dhabihu moja ya kutosha kwa ajili ya dhambi zetu na shida zetu zote pale msalabani. Na sasa Cha muhimu tunataka kujua ni kwamba yale Kristo alifanya pale msalabani, kufa, kuzikwa na kufufuka, yote alifanya kwa niaba yetu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba yale Kristo alifanya, yale Kristo alifanyiwa, mimi ndio nilifanyiwa, wewe ndio ulifanyiwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio msingi wa imani yetu, na hiyo ndio huleta mabadiliko ndani ya maisha yetu. Basi na nimeandika hivi nikasema ya kwamba amekuwa kiumbe kipya, ya kale tazama yamepita, yamekuwa mapya. Haya ni matokeo, haya upya ni matokeo ya imani katika kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Unajua sasa Kristo wakati alipokufa alifufuka. Na hapa ndipo sasa jambo la muhimu sana kuelewa ya kwamba wakati alifufuka, alifufuliwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Alikufa kama binadamu na kwa sababu ya kubeba dhambi zetu. Lakini wakati alifufuliwa na Mungu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, akafufuka katika utukufu. Basi hivyo hivyo, kwa sababu Kristo alikufa, alifanya hayo yote kwa niaba yetu, hata kufufuka, ile kufufuka alifufuka kwa utukufu, hata nasi kupitia hizo nguvu za Roho Mtakatifu tumefufuka katika upya wa maisha. Bwana asifiwe sana. Nataka kuamini hiyo inaeleweka. Jinsi vile Kristo alifufuliwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu na akafufuka katika utukufu. Si alikufa katika udhaifu kwa sababu ya dhambi na ubinadamu. Lakini hapa sasa anafufuliwa na nguvu za Roho Mtakatifu katika utukufu, na akiwa hata na mwili mpya ambaye sasa alienda naye mbinguni na ameketi katika mkono wa kulia wa Mungu Baba. Hivyo ndivyo kwa imani, kwa sababu Kristo alifanya hiyo kwa niaba yetu, hivyo ndivyo kwa imani tunaamini ya kwamba nguvu hizo za Roho Mtakatifu ambazo zilifufua Kristo ndizo zimetufanya sisi tufufuke pamoja na Kristo, na ndizo zimetufanya kuweza kufanyika viumbe vipya. Bwana asifiwe sana. Na sasa ndi hiyo Roho Mtakatifu ambaye alifufua Kristo ndiye inafanya sasa hatuishi katika mambo ya kale. Sasa tuko tunaishi katika upya wa maisha. Na hiyo ni kitu la muhimu sana, kwa sababu hiyo ndiye imefanya tubadilike na tuitwe viumbe vipya. Basi hiyo, kwa sababu sasa tumefanyika viumbe vipya kupitia Roho Mtakatifu ambaye alifufua Kristo, basi hapo sio mwisho. Tunaendelea kufahamu neno lake Mungu. Baada ya kuokoka, tunaendelea kusoma neno lake Mungu, tunaendelea kufundishwa neno lake Mungu, na katika kujua neno lake Mungu tunaendelea kufahamu mapenzi yake Mungu. Na katika hali hiyo ya kujua mapenzi yake Mungu, nia zetu zinabadilika. Nataka uelewe hiyo, na bado niko katika hilo jambo ya kuwa viumbe vipya, tazama ya kale yamepita. Mwanzo ni kufufuka pamoja na Kristo kupitia hizi nguvu za Roho Mtakatifu ambazo tunaishi kwayo na ambaye inatuwezesha kuendelea. Pamoja na hivyo, ili tuweze kuendelea katika upya wa maisha, unaona ya kwamba tunatakikana kuelewa neno lake Mungu, kwa sababu Mungu amejidhihirisha njia moja kuu ni kupitia neno lake. Na jinsi vile utakavyoendelea kuelewa neno lake Mungu, hivyo ndivyo mawazo yako, akili zako, ndiyo Biblia inaita nia yako. Imeandikwa katika Warumi 12 mstari wa 2 ya kwamba tusienende, inasema ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Neno la muhimu hapa, ufanywa upya nia zenu. Kwa hivyo ule mtu wa kale ako na akili ya zamani, ako nia yake ni bado ile ya zamani, hajui Anatakikana apokee mambo mapya ili aendelee akibadilika, na ili hii jambo la kufanyika kiumbe kipya kiendelee kukamilika. Bwana asifiwe sana. Na hii ni process, unaendelea. Na ndiposa unaona kwamba tunaendelea kutolewa na Mungu kutoka utukufu moja hadi mwingine mpaka tubadilishwe tuweze kufika kuwa na kimo cha Kristo. Hiyo ndio shabaha ya Mungu. Na mwanzo ni pale kazi ya msalaba. Tuwa kuamini, kuwa na imani katika hiyo kazi ya msalaba, yale yalitenda, na tuendelee katika hali ya kujua mapenzi yake Mungu. Na katika mapenzi yake Mungu tunaendelea tukibadilishwa na kupitia neno lake, na tunaanza kuwa, nia zetu zinapobadilishwa tunapata mitazamo mpya, tunatazama mambo, tunaelewa maneno tofauti na watu na jinsi vile tulikuwa tukielewa mambo zamani. Ndiposa hapo nikasema ya kwamba tunaishi katika ulimwengu, lakini tunaishi katika dunia tofauti, ulimwengu tofauti. Tuko katika falme tofauti. Watu wenye wako katika falme ya Mungu, ufalme wa Mungu, wanaelewa maneno tofauti na wenye wanaishi katika falme wa giza au falme wa shetani. Basi ninanena kuhusu yale vile tunaendelea tukibadilika. Basi na nia zetu zikiendelea kubadilika, hapo ndipo kama vile nimesema, hapo ndipo tunaendelea kujua mapenzi yake Mungu, na pamoja na kujua mapenzi yake Mungu tunaendelea kupata tabia. Tabia zetu za zamani zinaendelea kubadilika, na tunaendelea kubadilika na kuwa na tabia za namna ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa ndio ninasema ninaonekana ni kama safari, na hii safari tutaendelea polepole mpaka tufike kimo cha Kristo. Kwa hivyo hapa inaashiria ya kwamba wewe na mimi inatakikana tuwe na bidii kujua mapenzi yake Mungu, kwa sababu tunapoendelea kujua na kufahamu mapenzi yake Mungu tunapata tabia za Mungu na tunaanza kuishi si kama zile tulivyokuwa tukiishi zamani, bali tunaishi kulingana na mapenzi yake Mungu na kuwa na tabia zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuone mifano ya mapenzi na tabia zake Mungu. Katika Wathesalonika 5, wa kwanza 5, tunaona hapa, nataka tusome hiyo mistari mifupi 16 na 18. Basi inasema ya kwamba kuna furahini siku zote. Hiyo ni moja ya mapenzi yake Mungu. Ombeni bila kukoma. Hiyo ni mapenzi ingine yake Mungu, na yenye ambaye inapelekana na ujumbe wa siku ya leo. Inasema ya kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Wote waliye katika Kristo, mapenzi yake Mungu juu yangu na wewe ni kushukuru kwa kila jambo. Kwa hivyo kushukuru hii kwa kila jambo ni jambo ambalo inafaa tulielewe vizuri, nilielewe na wewe ulielewe vizuri, kwa sababu si jambo la kawaida, si jambo ambalo linaweza kufanywa na kila mmoja. Hii linawezekana tu kufanywa na mtu ambaye kwanza amejua mapenzi ya Mungu, na amejua mapenzi ya Mungu namna gani? Kwa sababu ako katika Kristo Yesu, anaamini yale yote Mungu amefanya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kushukuru Mungu kwa kila jambo. Tutaendelea na hiyo tunapoendelea. Basi vile vile mapenzi yake Mungu na tabia zake Mungu zinaonekana katika kitabu wa Galatia 5 mstari wa 22 na 23. Ni neno ambaye tunapenda kulisoma na wewe tunalijua. Linaongea kuhusu tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho, na Roho ni Mungu. Inaachilia ya kwamba hiyo ndiyo sura yake Mungu. Hizo ndio tabia Kristo alikuwa nazo. Na jinsi vile tunavyojua ya kwamba Kristo alikuja hapa duniani ili tuweze kumjua na kumfahamu huyu Mungu jinsi vile alivyo. Ndio ni kusudi ya Kristo, akaja akawa binadamu jinsi vile tulivyo, Tofauti ni kwamba alikuwa hana dhambi, lakini akaishi kama binadamu, akawa na upungufu jinsi vile binadamu huwa naye. Kama ni kusikia njaa, anasikia njaa kama watu wale wengine. Alikuwa na upungufu kama binadamu, alikuwa na upungufu, japokuwa ya kwamba hiyo haikufanya akose kuwa Mungu. Kwa hivyo sasa hizo ndio tabia ambazo tunda la Roho. Kuna upendo, furaha, amani, uvumilivu. Na hiyo uvumilivu ndio jambo moja ambalo nimelichukua kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo, ya kwamba kuvumiliana mtu na mwingine. Hiyo ni tabia moja ya Mungu. Amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na mambo mengine ambaye yametajwa hapo. Hiyo ukisoma na kuielewa vizuri utajua ya kwamba hiyo ndiye mapenzi yake Mungu, hiyo ndiyo tabia zake Mungu, na hizo ndiyo tabia ambazo inatakikana tuwe nazo. Bwana asifiwe sana. Basi kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo, neno limetuambia kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo. Basi nataka tutazame hiyo neno kushukuru Mungu kwa kila jambo kwa ufupi. Kusema neno hilo, kusema ya kwamba tuwe tukishukuru Mungu kwa kila jambo ni jambo la muhimu sana. Ni kwa sababu katika maisha ambayo tunaishi kuna mambo tuseme vikundi viwili. Kikundi kimoja ni wakati tuna furaha, na wakati mwingine, na kikundi kile kingine ni wakati tunasikia tunafinyika. Lakini na tunafinyika kwa sababu moja au ile nyingine. Lakini wote waliye katika Kristo ambaye wanajua mapenzi yake Mungu, na hii ikiwa mmoja wa mapenzi yake Mungu, linatuambia kwamba tuwe watu wa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Hata kwa kila jambo, iwe ni jambo ambalo linafanya uwe na furaha au unafinyika, na hali kadhalika, lazima tushukuru Mungu kwa kila jambo. Na haya ni kwa sababu na haya inaweza wezekana tu kwa wale ambaye wako katika Kristo, kwa sababu si jambo nyepesi. Kwa sababu ili ufanye hiyo lazima kuwe na mambo ambayo unajua. Lazima ni kama nyumba, lazima hilo jambo lazima liwe limejengwa juu ya msingi fulani. Na nataka tujifundishe mambo ambayo tunaweza kusema ya kwamba ni msingi ya kutuwezesha kushukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Basi jambo moja nimejiuliza, nataka tujiulize swali, kwa nini nishukuru katika mambo yote? Jambo la muhimu kujua, sisi ni viumbe vya Mungu. Wewe na mimi. Sisi ni viumbe vya Mungu. Tunajua ya kwamba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake ni mali yake Mungu. Na wewe na mimi tukiwa moja. Sisi ni viumbe vya Mungu, mali ya Mungu. Na hii imeandikwa ya katika Mwanzo 1:26 hadi 28, penye nilikuwa nimesema ya kwamba akatuumba kwa sura na kwa mfano wake. Sisi akatuumba kwa sura. Yaani kwa hivyo ni kusema ya kwamba wewe kuumbwa kwa sura na kwa mfano wake Mungu hukuuliza ufanywe hivyo, lakini mwenyewe ndiye alikusudia na akakufanya vile alikufanya. Na kama jinsi vile mtu hutengeneza kitu yake akiwa na kusudi lake na mambo yake, hivyo ndivyo Mungu alituumba. Mapenzi yake ilikuwa atuumbe kwa sura na kwa mfano wake, ili makusudi yake, mapenzi yake aweze kuyafanya makusudi yake na mapenzi yake hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni mzuri kuelewa, kwa sababu katika mstari wa 28 inatuonyesha ya kwamba makusudi yake Mungu, kwa sababu baada ya kuumba huyu mtu anambariki na anampatia majukumu. Unaona, akampatia majukumu. Kwa hivyo kusudi la Mungu hakuumba binadamu tu bure, alikuwa na kusudi ya kumfanya. Kwa hivyo kwa ufupi, sisi ni mali yake Mungu, alituumba akiwa na kusudi lake. Na kwa hivyo hiyo ni jambo moja ambalo inastahili tumshukuru kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Basi makusudi yake yako hayo, yako hapa kuhusu zaeni mjaze ulimwengu na muwe watawala.
ya wanyama na nini na hali kadhalika. Yaani akapatiana mamlaka, na hiyo ndio ilikuwa makusudi yake Mungu. Kwa hivyo hiyo ni sababu moja, kwa sababu hii jambo, mambo yote yametokana na yeye. Kwa hivyo anastahili kushukuriwa kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndiye anajua mwanzo wako na mwisho wako, na kwa nini alikuumba. Mwanzo wa Efeso 2:10 bado inaendelea kueleza hiyo jambo. Wa Efeso 2:10 inaendelea kueleza hiyo. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu katika Kristo Yesu. Baada ya kuharibika, baada ya kupungukiwa na utukufu ule wa Mungu, baada ya ile sura ya Mungu kutoka ndani yetu, na tukawa watu ambaye ni tupu, watu ambaye hawawezi kutembea na Mungu, tunaona Mungu akituumba upya. Wacha upya, mwanzo tukaumbwa pale katika shamba, tukawekwa katika shamba la Edeni, tukaharibika, tukawa watu ambaye si wa kumpendeza Mungu. Basi hapa tunaumbwa upya katika Kristo Yesu. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu katika Kristo Yesu, kusudi tuwe tukifanya kazi njema aliyetupangia hapo zamani. Bwana asifiwe sana. Ni vile imeandikwa hapa. Maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Kama hauko ndani ya Kristo, kama imani yako ni nje ya Kristo Yesu, hauwezi ukaumbika upya. Wewe bado uko ule mtu wa zamani ambaye hawezi akafanya mapenzi yake Mungu, ambaye hawezi akapelekana na Mungu. Kwa hivyo tamani basi ni mzuri sisi tamani kuwa kazi ya Mungu, ambaye mtu ambaye ameumbwa katika Kristo Yesu. Hiyo ndio jambo la muhimu. Na baada ya kuumbwa katika Kristo Yesu, watu sasa ambaye ni haki mbele zake Mungu, watu ambaye Mungu hawezi akamstaki na jambo lolote, kwa sababu amekusamehe dhambi Mungu, naye Kristo amekufia, umefanyika mtakatifu. Basi katika hali hiyo ya kuwa haki, katika hali hiyo ya kuwa mtakatifu, basi unaweza kufanya kazi njema, aliye kazi njema ambayo Mungu alikuwa amekutupangia tangu hapo mwanzo. Ni mzuri kujua ya kwamba mambo haya, kuumbwa kwa ulimwengu na kuendelea na kufika penye tulifika, hii ilikuwa mpango wa Mungu hata kabla alikuwa ameweka misingi ya dunia. Ni kitu alikuwa amepanga na alikuwa anajua vile mambo yatakuwa, na hata ndipo neno la Mungu lituambia kwamba hata siku ya leo aliijua hata kabla alipoumba ulimwengu. Hata mambo ya uokovu kupitia Kristo Yesu ni kitu ambaye alipanga hata kabla ya binadamu kuumbwa, hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Ni kitu cha umilele, ni mpango wa umilele wa Mungu ambaye utatuelekeza katika umilele wa Mungu. Kwa hivyo ni mambo ya msingi sana na ya muhimu sana kuelewa katika imani yetu. Bwana asifiwe sana. Basi jambo lingine ambalo linatupatia msingi ya kumshukuru Mungu ni katika Wakorintho 1:6-20, ambaye inasema ya kwamba sisi si wa Mungu tu kwa sababu ya kutuumba pale hapo mwanzo, lakini sisi ni watu, sisi ni kazi ya mikono yake, sisi ni mali yake Mungu kwa njia ya kutuumba upya katika Kristo Yesu, kwa njia ya kulipa gharama kubwa sana ya mwanae Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi. Hiyo ilikuwa 20 au nimeandika gani? Maana mlinunuliwa kwa dhamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili zenu. Bwana asifiwe sana. Yaani tulikuwa tumepotea, lakini kuturejesha kwake Mungu, kujipatanisha na sisi, neno la Mungu linasema kwamba maana mmenunuliwa, kitu ambaye kilikuwa kimepotea. Tulikuwa si wa Mungu tena, lakini ametununua sana, ametununua mara tena. Unajua, unaelewa hilo neno.
Ya kwamba kama sio kitu sio chako kimekupotea, unaweza kukinunua. Unanunua ndio kiwe chako. Hiyo ndio sasa jambo ambalo tunataka kuelewa katika imani. Tumenunuliwa. Na kwa hivyo sisi ni wa Mungu. Sisi ni mali yake. Na kwa hivyo sasa kama sisi ni mali yake, sisi tunatakana kumshukuru kwa kila jambo. Kwa sababu yeye ndiye anaelewa mambo yote, yeye ndiye anajua mambo yote. Ukisoma hiyo neno pamoja na Petro wa kwanza 1 mistari ya 18 na 19 bado inaongea kuhusu mambo ya gharama. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii yote mambo inaachilia kwamba huyu Mungu anastahili kushukuriwa, kwa sababu hata kuwa penye huko sio wewe ulijitoa, yeye bado ni mpango yake, na sasa hapo ndipo uliko. Bwana asifiwe sana. Kwa haraka Isaia bado tunaweka msingi ya kumshukuru huyu Mungu, hata kama tutakosa nafasi ya kuongea mambo mengine, lakini nataka hili jambo kwa sababu ni neno la Mungu linasema kwamba tuwe tukimshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ni mzuri. Na swali tunajibu bado, kwa nini tumshukuru Mungu kwa kila jambo? Isaia 46 46 na 4 inasema ya nini? Inaachilia kwamba kama viumbe vyake yeye ndiye hutudumisha. Wewe kuwa hai, wewe na mimi kuwa hai, yeye ndiye anatudumisha. Hakuna kitu unachangia wewe ndiye uamke asubuhi, unapolala ili uamke asubuhi, hakuna kitu yoyote wewe unachangia, ni yeye anakuamsha. Yeye ndiye anakuamsha, yeye ndiye anakudumisha, yeye ndiye anakupatia afya nzuri, na hata wakati unagonjeka bado yeye ndiye anakuponya. Bwana asifiwe sana. Na kutuokoa katika shida zote. Ukisoma hiyo mstari, Isaia anajaribu kueleza Wanaisraeli yale mambo alikuwa. Kwa hivyo sisi inazungumza na pamoja na sisi, na ni mzuri na ni jambo la muhimu sana kuelewa hivyo. Na kwa sababu ya hayo, kama yeye ndiye anatudumisha, kama yeye ndiye anatuokoa katika shida au yenye unaweza kuweko, basi anastahili kuabudiwa. Basi kumalizia, mambo ni mengi ambaye ni msingi ya kumshukuru Mungu. Lingine ni katika Mhubiri 3. Tunajua Mhubiri 3:1-8 inaongea kuhusu nyakati na majira. Hii nyakati na majira tunajua ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa furaha, wa huzuni, kuna wakati wa kupanda, wakati na hizi majira zote na nyakati zote. Hata sisi kuweko siku ya leo, wakati kama huu, yeye ndiye amewachilia sisi, ndiye yeye ndiye amepanga na ametuwezesha kuweko hata siku ya leo na kuwa na majira tofauti tofauti. Kwa hivyo sasa katika majira yote inaachilia ya kwamba tumshukuru Mungu. Na juu ya huo ukiwa msingi wa kushukuru Mungu, basi tuna sababu hiyo ndio msingi ya kumshukuru Mungu, na kuna mambo mengine yote. Na jambo la muhimu ni kwamba tujue ya kwamba, na inaelezeka katika Warumi 8 na mstari wa 8, inasema ya kwamba katika hayo mambo yote, katika yale mambo yote ambaye hutendeka katika maisha yetu, na ili tuweze na ili iachilie ya kwamba tunaweza kumshukuru Mungu kwa kila jambo, ni kujua ya kwamba mambo yote hutendeka kwa uzuri kwa ajili ya faida yako. Hata yale mambo ambayo unaona ni kama inakufinyiria, kupungukiwa, kuwa na shida, matatizo haya, hasa kusudi ya hilo jambo ni kwa ajili ya faida yako, ni kukuweka nguvu, ni kuendelea, ni ili uweze akili mawazo yako kujua ya kwamba kuna Mungu, kujua ya kwamba wewe hujiwezi, unahitaji msaada kutoka kwake Mungu. Bwana asifiwe sana. Swali ambaye inawezekana Wewe na mimi tujiulize, ni hali gani uko sasa? Ni hali gani? Kwa sababu unajua kama vile nilisema ya kwamba pamoja ya kwamba tuko hapa pamoja, lakini kila mmoja wetu tuko katika ulimwengu yetu, kila mtu ako katika ulimwengu wake. Vile niko hapa, vile uko hapo, hata mwenye hamuko hali moja. Pamoja mko hapa katika ukumbi moja, lakini uko katika ulimwengu tofauti. Ndiposa swali linatuuliza, hali gani uko sasa? Jawabu iko na Mungu. Je, ni ukosefu, upungufu katika mahitaji? Hata katika upungufu ya mahitaji, wewe ndio unajua kama uko katika hali ya wingi au katika hali ya upungufu. Shukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye hupatiana. Bwana asifiwe sana. Wewe unatakana, umepungukiwa, uko katika hali ya ukosefu, shukuru Mungu kwa sababu yeye tu peke yake ndiye anako na jawabu. Kwa hivyo huwezi kusema ya kwamba siwezi kushukuru Mungu kwa sababu niko na shida, hata sikukula asubuhi, au hata niko mgonjwa, au nimefiwa, lakini na hali kadhalika. Katika mapito yote ushukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye atakupatia, hata head ndiye upatiana. Bwana asifiwe sana. Je, umenawiri? Hiyo ndio kusema kwamba uko kwa wingi. Basi vile vile hata katika kunawiri, katika kuwa na nyingi, yeye ndiye hutupa nguvu. Shukuru Mungu. Usione kama kuna jambo umefanya kwa sababu ya kuwa yale na yale uko naye. Unatakana ushukuru Mungu. Usijipige kifua ya kwamba mimi nimeweza, lakini ujue neno la Mungu. Yeye ndiye hutupea nguvu ya kufanya kazi, hata yeye ndiye hutupea nguvu ya kutengeneza hata utajiri kama umetajirika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu hata katika hali hiyo. Uko mgonjwa, yeye ndiye atuponyaye katika Kristo Yesu. Basi unaomboleza, shukuru Mungu. Yeye ndiye hupatiana uhai na anachukua wakati anavyotaka. Hata wakati unaomboleza, neno la Mungu ya kwamba namshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa nini? Hata wewe ambaye unaomboleza kuweko hai na mpendwa wako ameenda, si wewe umeamua, yeye kuna muamuzi ambaye yeye anaamua. Kwa hivyo inatupasa tuweze kumshukuru Mungu hata katika hiyo. Basi ni katika shida ya ndoa, katika pengine tuko na changamoto katika ndoa zetu, katika watoto wetu, biashara zetu, yeye ndiye ako na jawabu. Kwa hivyo kama umepungukiwa na kushukuru Mungu, ni katika hali zenye uko, basi ujue ya kwamba ni mapenzi yake Mungu kufanya nini? Ni mapenzi yake Mungu kushukuru, kumshukuru yeye kwa sababu ya hayo mambo yote. Bwana asifiwe sana. Basi jambo lingine, tunaendelea vizuri. Jambo lingine ni ambalo linatakikana tuendelee kushukuru huyu Mungu ni hali, sio hali sasa za hata hali zenye tuko. Basi hali zingine ambazo nimesema ya kwamba mambo yote haijalishi uko hali gani, inatakikana tumshukuru Mungu, kwa sababu hata kumtomshukuru au kusumbukana, wewe hutaweza kujisaidia, yeye bado ndiye atakusaidia. Hata sasa majira ambayo tuko kama taifa ya Kenya, tumekuwa katika majira ya uchaguzi, na kuanzia mwanzo mpaka penye tumefika, Mungu amekuwa pamoja nasi. Mungu ametupatia uchaguzi tofauti na miaka iliyopita, pamoja na kuwa kuna changamoto za hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Tayari hatuko penye tulikuwa, tumefanya uchaguzi na tumefika penye tumefika. Serikali za kaunti ziko tayari, na basi na kuendelea, hata wabunge wa kitaifa wako tayari, na hata rais mteule ako tayari. Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo yote ni ya kumshukuru Mungu. Unajua hakuna jambo ambalo unakosa changamoto za hapa na pale.
Hata changamoto zenye zimekuwa katika uchaguzi, bado tunaweza kumshukuru Mungu kwa sababu hata kama zenye zinahitaji kutatuliwa, bado ataziongoza na atazielekeza, na hatimaye tutakuwa na suluhu ya kila jambo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama taifa nimesema hivi, tumekuwa katika hiyo majira na tunajua, na inafaa kuwe na nafasi ya kumshukuru Mungu. Si kwa sababu wewe ni wa mlengo huu au ni wa mlengo ule mwingine, lakini kama taifa, kwa sababu penye tumefika sasa tunaelekea ukingoni, tunaelekea katika hali hiyo ya kuwa na serikali mpya, iwe iwaro, kuwe na rufaa au kukose rufaa, kutakuwa na serikali mpya. Na kwa hivyo tunapoendelea tuna sababu zote za kumshukuru, kwa sababu haya yote yamewezekana kwa sababu ya yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika hali hii, katika hali ya uchaguzi ambayo tumekuwa naye, ukweli ni kwamba ilikuwa mashindano. Na kama mashindano kuna wenye wanashinda na wengine wanakosa kushinda. Lakini kama watu wa Mungu ambaye anaweza kuwa katika hayo mashindano na au wenye wanaweza kuwa hata mashabiki, ni mzuri kujua ya kwamba haya mambo yote Mungu ndiye hufanya uwezesha yafanyike. Neno katika Danieli 2:21 hutueleza au hueleza ya kwamba Danieli akawa na maneno ya kusema, akasema ya kwamba majira yote na nyakati zote Mungu ndiye huachilia ziweko, na yeye ndiye huweka wafalme katika mamlaka, na yeye vile vile ndiye hutoa. Kwa hivyo hata kama alikuwa MCA, hata kama alikuwa mbunge, hata kama alikuwa governor, senator na hali kadhalika, hata rais, ni mzuri kila mmoja mwenye alikuwa katika hiyo mbio ajue ya kwamba Mungu ndiye hupeana hizi nafasi kwa njia moja, yeye ndiye hupeana hizi nafasi zote. Na mtu akijua hivyo, pamoja na kuwa ya kwamba anaweza kuwa ameshinda kwa mfano, anaweza kujua ya kwamba hiyo ndio mapenzi yake Mungu, na Mungu ndiye amempatia hiyo nafasi, na ikifika ya wakati ya kumuondoa atamuondoa. Na hata mwenye hajapata nafasi na anasema pengine kura zake hazikutosha, ni mzuri ajue ya kwamba wakati wa Mungu ndiye unafaa, na wakati wa Mungu ukifika atampatia hiyo nafasi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kwa jumla kama taifa hakuna mtu amepoteza, kwa sababu tofauti ni kwamba wenye lazima kuwe na pande mbili. Lazima kuwe na pande yenye itatengeneza serikali na kulingana na sheria na katiba, na kuna upande wenye utakuwa ambayo wanaita upande wa upinzani. Kwa hivyo wote ni washindi, kwa sababu serikali ambaye haina upinzani, haina upande ambaye inawatazama au kuwa ile role inaitwa oversight, kuangalia vile wanaendelea, hiyo serikali kulingana na katiba yetu haiwezi imekamilika vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno ni hili, kama mtu binafsi basi tuna sababu zote za kumshukuru Mungu katika hali zote, hata kama taifa. Na ndiposa hapo tujue, kwa sababu hii ndiyo nyakati, hii ndiyo majira tuko ambaye Mungu ameachilia haya majira yaweko wakati huu, na lazima tuzungumze juu yake, na lazima tujue mtazamo ya Mungu anasema nini, au Mungu kiungu tunatazama haya mambo namna gani. Tujue ya kwamba penye tumefika ni Mungu, na tunastahili kumshukuru kwa yale yote, bila kujali wewe uko mlengo gani au ulikuwa mlengo gani. Ni haki yako kuwa hivyo, lakini kama taifa tumshukuru Mungu kwa sababu penye tumefika ni kwa sababu ya yeye. Hata penye pamesalia tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa haki, na hatimaye mapenzi yake yatatendeka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu akisema hakuna mtu ambaye atapinga. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuendelee kumtegemea huyu Mungu, tuendelee kumshukuru huyu Mungu na hali kadhalika. Kwa ufupi, Sasa hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza ya kumshukuru Mungu ya ujumbe wangu. Sehemu ile ingine ni kuvumiliana mtu na mwingine. Tumeona ya kwamba kusudi ya kushukuru Mungu ni kwa sababu kuna msingi, kuna mambo. Kwa hivyo yeye anastahili kushukuriwa kwa kila jambo. Na kushukuru ni sehemu moja ya kumwabudu Mungu. Pasipo shukurani, kuabudu kwako Mungu hakuwezi kukamilika. Kwa hivyo, na hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ili kuabudu kwako kukamilike katika kuabudu Mungu, ni mzuri tufanye nini? Tuweze kumshukuru huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi kuvumilia mtu na mwingine. Maneno mengine ambaye inaeleza kuvumilia mtu mwingine kwa mwingine ni kuwa na saburi, kustahimili, kuwa na subira na subra na hali kadhalika. Haraka ninataka kusema kwamba uvumilivu ni moja ya tabia zake Mungu. Na wote ambaye ni wapya katika Kristo Yesu wanastahili kuwa na hiyo tabia. Bwana asifiwe sana. Tuliona katika Wagalatia 5 na hiyo mistari ya 22 na 23, tuliona ya kwamba tunda la Roho, moja ya tunda la Roho ni kuwa na uvumilivu. Na kama Mungu ni mvumilivu, basi yeyote aliye katika Kristo anatakana awe na hiyo tunda, anatakana hiwe na hiyo tabia. Na hiyo kuwa na tabia za kiungu. Hata hauhitaji kutathminiwa na mtu kama wewe unafanana na Kristo. Wewe unaweza kujitathmini, ujiulize, niko na uvumilivu na mtu na mwingine, na mwenzangu, na mke wangu, na watoto yangu, na wadugu na wadada, niko na uvumilivu? Ukijua ya kwamba huna uvumilivu, omba Mungu, jiachilie katika muongozo wa Roho Mtakatifu akupatie nguvu, kwa sababu katika mwili na damu huwezi ukapata hayo mambo. Cha muhimu ni kujiachilia kwa Mungu, naye akutawale katika maisha. Basi ni miongoni ya tabia zake Mungu, ndio nimesema. Ukitaka kujua hiyo, unaweza kusoma Warumi 2 na 4, inaongea kuhusu uvumilivu wa Mungu. Petro wa pili 3 na mstari wa 9 bado inaongea kuhusu uvumilivu ya Mungu. Na hapo sana sana inaongea kuhusu, inaonyesha uvumilivu wa Mungu. Unajua kuna jambo moja ambalo tunangojea na matumaini ya kwamba kurudi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini ukisoma huyo mstari ya kwamba kusudi ya Kristo akose kurudi, Mungu anawavumilia wenye hawajaokoka. Anataka watubu dhambi zao, hataki wapotee, bado anawavumilia. Kwa hivyo hata mimi na wewe, huenda ikawa kuna sehemu Mungu bado anatuvumilia. Kuna tabia anaona ya kwamba hazijakamilika, hatujafika kimo cha Kristo, anakuvumilia ili tuweze kubadilika na tuendelee kuwa na kimo cha Kristo, ili siku itao leo ikifika, utakuwa umechukua hatua. Bwana asifiwe sana. Ni wakati gani uvumilivu unahitajika? Ni swali. Uvumilivu inatakikana wakati gani? Kukosewa na mtu mwingine, kukosewa na mtu mwingine katika maisha tunayoishi, pamoja na kuokoka na kuwa na matumaini ya mji wa mbinguni, si kusema ya kwamba hatuna upungufu hapa na pale. Utu wetu wa kale wakati mwingine unajidhihirisha, na ninakukosea, unanikanyaga kidole, unaniambia vibaya. Sasa swali ni hii, kwa sababu ndugu amekukosea pamoja na kuokoka, na kukukosewa na ndugu si kusema hajaokoka, ameokoka. Ile kitu amefanya ametereza kidogo, lakini unafanyaje? Unahitaji kumvumilia huyu ndugu, ukitarajia ya kwamba Mungu atambadilisha na ataona makosa yake na mtatembea pamoja na yeye. Mambo mengine ni kudharauliwa. Unaweza kunidharau au udharauliwe na ndugu yako, udharauliwe na mke wako. Mvumilie ukiwa na matumaini Mungu bado atamfungua macho na atawacha kukudharau. Kutopewa heshima unayostahili, bado vumiliana.
Unaweza kuishi na mtu ambaye imani yake ni tofauti, bado neno la Mungu linatuambia tuvumiliane. Upungufu ya kimaumbile, kila mmoja wetu unaweza kuwa umepungukiwa na jambo moja au lingine. Uwezo wa huenda ikawa niko na uwezo huu, mwingine ako na uwezo, upungufu uko katika maisha ya ndoa. Naweza kuwa nimepungukiwa na jambo moja au lingine. Mke wangu anatakana ajue na afahamu, anivumilie. Na mimi nastahili nimjue udhaifu wake, ninastahili nimvumilie. Nikiomba, akiomba, na wewe ukiomba mtoto wako kwa ajili ya mtoto wake na hali kadhalika rafiki yako, Mungu atampatia nguvu ya atambadilisha na mtatembea pamoja na yeye. Udhaifu wa mtu baada na mambo kama haya. Basi hata nyakati zingine baada ya mashindano katika michezo, nyinyi watu hapa wanapenda mipira na hali kadhalika, ni wakati gani mnahitajika kuwa na kuvumiliana? Baada ya mashindano ya michezo kati ya timu tofauti tofauti, wewe unajua timu yako una support gani, bado inastahili muvumiliane, ukijua ya kwamba kuna siku nyingine. Nataka kueleza uvumilivu inahitajika wakati gani. Si kwa sababu timu yako imeshindwa unakejeli hao wengine, unawadharau. Jua ya kwamba hata wewe kuna siku nyingine utashindwa. Tuvumiliane na tutembee pamoja. Hata katika mashindano kuna kushindwa na kushindana. Mwenye kushindwa amvumilie aliyemshinda, akijua ya kwamba kuna siku nyingine. Bwana asifiwe sana. Basi nataka kusema hivi, hata katika, nimetaja maneno machache hapo kuhusu kushukuru, hata katika majira haya ya siasa, hata katika majira haya ya siasa bado hili jambo inatakikana lifanye kazi. Unaona, kwa sababu ile kitu tunajua ya kwamba kuna wenye kulikuwa katika hali ya kushindana, na kuna wengi wenye walipata kura nyingi na wengine wakapata kura chache. Sasa wenye walishinda sasa nataka kusema ya kwamba katika siasa wenye kushindwa avumilie mwenye kumshinda, wakubatiane na kushirikiana katika kuhudumia jamii wakati wakisubiri siku ingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii ni mambo nataka kueleza tu ya kwamba ni wakati gani katika, yani kusema ya kwamba kwa jumla katika maisha yetu hii jambo ni jambo la muhimu sana la kuvumiliana. Na hata kama vile wengi wamesema ya kwamba penye tumefika, kwa sababu hakika kuna mirengo ambayo yameshinda, kuna watu binafsi ambayo walikuwa mashindano, wengine wakapungukiwa na hali kadhalika. Sasa kwa jumla wote wavumiliane na wakubatiane, kwa sababu lengo ilikuwa kuhudumia jamii. Kama lengo ilikuwa kuhudumia, wakubatiane na washirikiane na watembee pamoja. Bwana asifiwe sana. Na waendelee na hata yale mambo yako mbele yetu, hata kama alikuwa MCA, hata kama alikuwa nani na nani, hata rais, basi yeyote ambaye anafikiria haki haikutendeka avumilie ule mwingine na achukue hatua ambazo zinafaa. Na katika hali unajua kukata rufaa si kusema ya kwamba hujavumilia mwingine. Hiyo ni njia moja ya kuvumilia ule mwingine na kujua na kuchukua ile barabara ambaye inafaa, kwa sababu watu wanaweza kuwa na option ya kufanya mambo mengine, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametutengenezea njia, hata sheria yenye tuko nazo, hata katiba yenye tuko naye ambayo inaelekeza watu, ukishindwa, ukifanya hii inatakana ufanye hivi. Basi hiyo yote ni mpango wake Mungu, na ni Mungu ametupatia hiyo akiwa na kusudi nzuri. Kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba tuvumiliane, tushukuru Mungu kwa kila jambo, tuvumiliane kwa haya mambo yote, na hata wakati huu hasa tuvumiliane mtu kwa mwingine. Wewe unajua Huenda siku moja nilikukanyaga kidole, naomba univumilie. Kama ulinikosea bado nakuvumilia. Najua ya kwamba siku nzuri inakuja na utarekebisha hiyo jambo ambalo limekuwa limeenda kombo. Basi kwa hivyo tuna matarajio makubwa na tunajua ya kwamba katika kuvumiliana, unajua unapovumilia mtu kuna jambo unatarajia. Katika kuvumilia kuna matarajio. Siwezi sema nisema ninavumilia hili jambo, unavumilia kuna matarajio. Nataka kusema ya kwamba penye pana kuvumilia kuna matarajio, lakini huwezi kuvumilia mtu kama huna matarajio. Kwa hivyo tutaendelea kuvumiliana na tutaendelea vizuri, na tunataka kuamini ya kwamba hii taifa ikiwa mikononi mwake Mungu, basi bado tuna kesho nzuri na mambo yataendelea vizuri, na tutaendelea kumtukuza Mungu kama taifa na mambo kama hayo. Bwana asifiwe sana. Basi nataka kusema ya kwamba ni mapenzi yake Mungu wote walio katika Kristo Yesu wawe wakishukuru Mungu kwa kila jambo. Ni kwa sababu tumejua ukweli. Unajua neno la Mungu husema kwamba ukijua ukweli huweka mtu huru. Inakutoa katika mambo ulikuwa utumwa wa mambo fulani, kufikiria kwamba Mungu anastahili kupewa, kushukuriwa, kusifiwa wakati tu umekula umeshiba. Lakini siku ya leo neno la Mungu limekukumbusha inatakana ushukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni mapenzi yake Mungu. Na vile vile hali hiyo ya kuvumiliana mtu na mwingine, na tukiishi namna hiyo, hasa kuvumiliana mtu kwa mwingine, tukijua ya kwamba hakuna mtu ambaye amekamilika na bado Kristo tunaendelea kukamilika tukiwa katika Kristo Yesu, na basi maisha yanaweza kuwa mazuri katika jamii zetu na katika makanisa letu na hata katika taifa kwa jumla. Bwana asifiwe sana. Si Mungu atubariki na atusaidie, na tuwe na ombi hata siku ya leo ya kwamba itakuwa our prayer item. Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie kujua ya kwamba haijalishi yenye ninapitia, haijalishi mambo ambaye yananizingira, Mungu anabaki Mungu na habadiliki, habadilishwi na hali. Yeye ndiye huachilia hali ziweko, akiwa na makusudi mazuri, akiwa na kusudi nzuri kwa yule amefanya hilo jambo. Hata siku ya leo bado Mungu ako na makusudi mazuri, ako na mawazo mazuri kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya jamii yako, na hata kwa ajili ya taifa hili letu la Kenya kwa jumla, kwa sababu ya wakati huu na nyakati ambazo zitakuja. Bwana asifiwe sana. Tuwe watu wa kumtegemea Mungu huyu, tuwe watu wa kujua mapenzi yake Mungu. Na kwa wakati huo huo nataka kumwalika Bishop aweze kutamatisha na aweze kutuombea ili tuweze watu ambaye watajua mapenzi yake Mungu, na katika hali hiyo ya kuvumiliana kama mtu na mwingine, basi na kama taifa na hali kadhalika, naye Mungu ni mwaminifu. Si Mungu wa amani wabariki.
Tulio hapa na tulio hai, inatupasa kujua ya kwamba kuna sababu nyingi za kumshukuru Mwenyezi Mungu. So himizo ni hilo tu ya kwamba tumshukuru Mungu. Utamshukuru Mungu kwa sababu tumetambua yeye ni nani, si hasa kwa sababu ya yale mambo ametenda. We thank God for who he is. Praise the Lord.
We worship him for who he is. Tunamwabudu kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Tunamshukuru kwa sababu yeye ni Mungu, na ya kwamba habadiliki, na yeye hachunguziki, na uwezo wake ni mkuu kwetu. Kwa sababu ni Mungu, tunamwambia pokea sifa kwa sababu ya mambo yote ambayo hatuelewi ameyafanya, yale tunaelewa anayafanya, mambo ambaye tunashangaa kwa sababu ya matendo yake makubwa. Kwa hivyo kila mmoja wetu tuna nafasi ya kumwambia Mungu asante. Jambo hilo lingine ni ya kwamba katikati yetu tunakaa na watu and we cannot live alone. Hakuna wakati Mungu ametuumba tukae mtu kivyake, ametuumba tukae na wenzetu. Na hivyo basi anasema tuvumiliane, kwa sababu kutatokea kitu maishani, kwa boma, kanisani, katika mahali pako pa kazi. Utavumilia mwajiri wako, kama sivyo utatoka kazi haraka na utapoteza kazi.